Mimi naitwa Maulidi Masudi Wamba, ni baharia, nishapanda mbele 2003, kenda zangu Ugiriki kwenda kuchukua meli inaitwa Santorini 3. Na nilijua kwamba kazi za meli ukifika tu kama unajua kazi fulani basi ukifika unafanya kazi ile. Kumbe melini kuna kazi tofauti tofauti ambao unafundishwa mpaka unaelewa kazi nyingi, lakini umeenda kwa ajili ya kazi moja, lakini unajua kazi kibao. Kwa hiyo zamani nilijua ubaharia ni uhuni, kumbe ubaharia si uhuni. Ubaharia ni kazi kama kazi nyingine na inaheshimika duniani. Unaona, lakini nashangaa nyumbani hapa Tanzania mabaharia, makondakta ya daladala wanajiita mabaharia. Ushaona wanazalilisha kazi ya ubaharia. Baharia ni kazi kama kazi nyingine, tena ina heshima yake duniani.
Kwa jina naitwa Saidi Asmani, mkazi wa Vicheji. Baharia ninavyofahamu mimi ni wafanyakazi wa melini, ni hilo tu basi. Sijawahi kupanda meli ila niliwahi kupanda majahazi. Nilikuwa ni msafiri tu. Tulikuwa tunapanda Kisiju Pwani kuelekea kisiwani Mafia. Mabaharia waliofanya kazi mule nilikuwa na kwa sababu wale wanaendesha majahazi. Mule hawatumii vyombo vya mashine wala nini. Mule wanatumia tanga na upepo. Katika maisha yangu nilikuwa napenda kazi ile, ila sikufanikiwa kupata chance au kupata support ya kazi ile. Akitokea mdhamini akijitokeza, naenda kusoma fresh na nitajiendeleza na kazi za ubaharia, kwa sababu napenda ile, ipo katika damu yangu.
Kwa jina naitwa Hamisi Ali, mkazi wa Buguruni kwa Mnyamani. Mimi katika hilo swala la ubaharia, sasa ubaharia kama ninavyofahamu mimi, najua kuna baharia wa melini na baharia kama majina yanavyotumika ni msafiri. Yaani baharia kama anavyotumika jina lingine msafiri, majina yanayojulikana kwa mtaani mtaani, na yani ni maarufu sana. Yaani kwa ubaharia na ufahamu mimi sana mkubwa sana ni ubaharia wa usafiri. Alafu na katika maisha yangu napenda sana ubaharia wa usafiri yani. Yaani baharia wa usafiri, baharia kutembea ni kutoka hapa kwenda nchi ya watu. Hiyo popote, iwe Malawi, iwe Kenya, iwe wapi, iwe wapi, ila kwenda kutafuta maisha tofauti na hapa. Na ubaharia melini japo naweza kuzungumzia lakini siuelewi sana, ila kwa sababu ndo mazingira yangu ya kazi na nayofanyia mambo ya meli meli, mabaharia, kwa sababu wengine ndo washikaji zangu napiga piga na story, wanatupa tupa moja mbili tatu kuhusu mambo ya baharini. Yeah. Unajua kama na vitu vingine vinavyoendelea baharini tunakuwa tunapata tunavijua. Lakini katika swali langu mimi la ubaharia sana mimi nalielewa la kusafiri. Na mimi natamani sana siku moja nisafiri.
Jina naitwa Hamadi Hamisi Hamadi. Baharia ni mtu anayeshughulikia meli, ndani ya meli katika usafi, ambapo kwamba meli itakapofika wakati wa kuondoka sehemu ya tuseme Zanzibar kwenda Dar es Salaam, ukifika inatakiwa ufanye usafi baharia, inatakiwa shughulikie abiria baharia kwenye meli. Nimeshakuwa baharia kwenye meli. Kwenye meli tushawahi kupata misukosuko wakati wa safari. Kwa mfano misukosuko tuliyotupata, tukamkuta tayari mtu amezama, tukawa tumeokoa. Ndio kama hiyo misukosuko yenyewe.
Kwa jina naitwa Awadhi Mohamed Jaha kutokea Unguja. Baharia nayefahamu mimi ni mtu ambaye wa majini, amezoea kuranda na bahari, anaijua bahari yote. Tushakumbana na changamoto nyingi mbalimbali katika safari yetu ya baharini. Kwa kuna changamoto nyingi nyingi katika bahari. Kuna siku nakutana na upepo, mawimbi, bahari kuwa chafu. Kwa hiyo yote unatakiwa ukubaliane navyo kutokana na wewe ni baharia.
Mimi naitwa Hamisi Urembo, ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mabaharia Tanzania. Sisi ndo mabaharia wale wa zamani. Mimi ninavyomfahamu baharia, kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema baharia kama ni mtu ambaye kama ni muuni, kama unavyosikia kwenye madaradara kila mtu anaitwa baharia, baharia. Lakini ninavyofahamu baharia ni kazi ambayo mtu anakwenda kusoma kwenye chuo cha bahari, anapata elimu yake, anakwenda baharini kupata zile kozi za sea time miezi 6 na kwa baharia kamili. Kwa hiyo baharia ni mtu ambaye anafanya kazi kama sawa na mtu mwingine yeyote.
Jina naitwa Karimu Hamisi Selemani. Mimi ninavyojua swala la baharia, baharia nilijua kama itikadi za kizamani watu wanaongea baharia, baharia, baharia kama vile mvutaji bangi, mtu wa kuspendi. Lakini sasa hivi ndo nimeona umuhimu wa ubaharia.
Kama baharia yani ndo najua kama ubaharia wengine sasa hivi ni kitu cha heshima. Mwanzo nilikuwa najua kitu kama vile cha masiala cha kukaa tu baharia, kama baharia kaenda South Africa wewe baharia wewe. Lakini kwa sasa hivi mimi naona kama baharia ni moja ya kazi iliyokuwa iko sahihi.
Kwa majina anaitwa Mohamed Abdallah Mohamed maarufu kama Zungu. Nipo katika kampuni ya Zanfast Ferry ambayo tunaongozwa na Captain Mwakibuja ambayo anatupa mwongozo wote muda wote wa safari. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumza swala zima ni nani baharia. Mara nyingi sana swali hili huwa linakuja kwetu sisi ili kujua nani baharia. Baharia tukizungumza ni mtu ambaye amekamilika vigezo vyote vile ambavyo vinastahili kufanya kazi katika merikebu ama katika vyombo vya usafirishaji wa majini. Mimi hapa naweza nikakwambia baharia, lakini hata mtu mwingine pia anaweza kukwambia yeye ni baharia. Ili awe baharia ni lazima mimi nikamilike vile ambavyo ama zile principles zote ambazo zilitakiwa. Ili nikizi vile vigezo vyote, lazima nastahili kuwa na vyeti kamili ambavyo vinanipasa mimi kuwa ni kitambulisho ama ni identity kwa Kiingereza tunaweza tukasema, kinachonithibitisha kule ambako nafanya kazi. Kama humu, kulingana na hali halisi ya mwenendo wa kibaharia humu ndani, mimi nipo na natambulika kulingana na vyeti vyangu ama zile certificate ambazo zimenithibitisha kufanya kazi humu. Baharia, ili neno baharia imekuja ni kutokana na neno bahari. Bahari ni maji ambayo ama ni kitu chochote ama channel ambazo huwa hutumia vyombo. Kwa mfano kama hii hapa meli yetu hii inatumika kwenye bahari. Kwa hiyo hapo tuelewe kwanza neno bahari, halafu ikaongezeka herufi moja a ikautofautisha sasa bahari na baharia. Kwanza hapo tuelewe kwanza. Tuna vitu viwili vimeingiana, mara nyingi huwa hatuelewi. Tukiulizwa tunasema kuna baharia, lakini baharia ni nani na kuna kitu ambacho kilimjenga mpaka kuwa baharia. Ni neno bahari. Na neno bahari limekuja baada tu ya mfumo mzima wa usafirishaji wa majini ambapo ulitokea toka enzi na enzi huko nyuma. Nadhani hapo kwanza tumeelewa kwa ufupi. Lakini kazi zake kubwa ni zipi? Ni kuhakikisha kufanya majukumu yote ambayo yanampasa ndani ya chombo kile kukifanya. Mfano, kuhakikisha security ipo inapatikana kwenye chombo, kuhakikisha anahendo kazi zote, mfano vile vile kubalance, tunaweza tukabalance chombo kuanza upande wa starboard, port, wowote ule ambapo atafanya yeye mwenyewe. Lakini la pili, kuhakikisha usalama muda wote wa safari. Je, either kwa abiria ama either kwa mzigo ama either vile vile ni yeye mwenyewe. Vipi yeye mwenyewe anaweza kuchukua tahadhari hizo? Ni kuhakikisha anakuwa na vile vitu salama vyote ambavyo amestahili. Kwanza kuwa na helmet, la pili kuwa na safety boot, la tatu kuwa na reflector ambazo zitamsaidia yeye na kutambua wajibu wake ni upi. Lakini pia tunaweza tukapata kujua, na yeye anapaswa kujua ni sehemu zipi ambazo ni muhimu sana kuzitambua hatari inapotokea na anaweza kuhendo vipi. Kuna sehemu nyingi sana alama ambazo zinawekwa, hata hapa nyuma yangu zipo. Endapo ikitokea alama ikapigwa ile pale ama moto ukawaka, anatakiwa afate maelekezo ambayo yanamuonyesha hapa wapi anapaswa kufika. Assembly point ambayo ipo hapo chini ndio kwa sisi kama tunaofanya kazi humu ndani itatulazimu tufike pale, ili kwa lengo kufata utaratibu ama maelezo kutoka kwa mwongozaji wetu ambaye ni captain wetu, na captain atatoa maelezo hayo kwa chief officer na chief officer atatoa maelezo yake kwa bosun. Sasa sisi tutachukua order kwa bosun, kipi ambacho endapo hatari ile itatokea. Huyo ndo baharia ambaye amekamilika, ni kujua ule wajibu wake ambacho anapaswa kukifanya. Nadhani hapo tumekuwa tumeelewana kwa hapo. Nashukuru sana.